Lakini wewe utakuwa unapambana kuhakikisha unapata kile kitu unachostahili kukipata. Lakini usipokuwa tayari, hata ukikutana na kikwazo kidogo, lile lengo unalivunja, unaendelea na safari, unasema maisha ndio haya haya. Kumbe ni kwa sababu ulikuwa unatafuta kufanikiwa, lakini wewe hauko tayari kuhakikisha unapambana na yale mafanikio. Dhahabu hata iwe nzuri vipi, haiwezi kuoshwa na maji, lazima itaoshwa na nini? Na moto. Na isipokuwa tayari kuoshwa na moto, itakuwa dhahabu, haiwezi kung'aa na thamani yake itashuka. The same na wewe, kama unataka kufanikiwa kwenye eneo la kifedha, ni lazima ufike mahali useme sasa niko tayari kwa chochote, kujinyima, kuweka budget, kuhakikisha sitoki nje ya budget mpaka nifikie kiwango changu cha kuweka akiba cha kiasi kadhaa ambacho kitanipa uhuru wa kifedha. Kwa lazima uwe tayari, na kama hauko tayari hakuna kitakachotokea kwenye maisha yako. Kitu kingine cha ngapi? Kitu cha ngapi? Cha nne. Kikwazo cha nne ni kukosa kusudi maalumu. Kukosa kusudi maalumu, lack of purpose. Kukosa makusudi maalumu. Kila mwanadamu analo kusudi aliloumbwa nalo hapa duniani. Kila mtu hapa duniani lipo kusudi aliloumbwa nalo kuja kulifanya, kuja kuliishi. Mimi kusudi langu hapa duniani ni kuzungumza, ni kuongea na watu, ni kufundisha watu. Nimezaliwa kuja hapa duniani kwa kusudi moja tu la kuwabadilisha fikra za watu, la kusaidia watu ili watu wawe watu bora kuliko jana yao. Ukiwa mtu usiyefahamu kusudi lako, ukiwa mtu ambaye hauna kusudi kwenye eneo lolote, hauwezi kufanikiwa kwenye eneo lolote. Leo ukirudi nyumbani, nenda kajiulize, kusudi la wewe kufanya hiyo biashara unayofanya ni nini? Kama kusudi la wewe kushika hiyo biashara unayoifanya ni kupata hela ya kula, nikikwambia kuhusu utajiri nitakuchanganya sana, kwa sababu we kusudi lako ni kupata hela ya nini? Ya kula. Ukishapata hela ya kula basi, kwa hata nikikwambia kwamba wewe unaweza ukamove kutoka kwenye pikipiki moja ukaenda mbili, ukaenda tatu, ukaenda nne, ukaenda tano, ukaenda sita, ukaenda saba, utakuja kunipa excuse za watu waliofeli na sio waliofanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hauna purpose kwenye hicho kitu unachokifanya. Nenda katengeneze kusudi kwenye hicho kitu unachokifanya, kwenye hiyo biashara unayoifanya. Jiulize, kusudi la wewe kufanya hicho unachokifanya ni nini? Unataka kufika wapi? Lini? Kama hauna kusudi kwenye kitu chochote unachokifanya, ndugu yangu, utabaki kuwa mtu wa kawaida siku zote za maisha yako. Na utaona wenzako wanabadilisha gari hizi, wanaenda wanabadilisha maisha haya, wanaenda hapa, wanaenda pale, kwa sababu wana kusudi. Usifanye biashara kiholela kwa sababu tu unapata hela ya kula. Tengeneza kusudi kwenye hiyo biashara, ili kila siku uwe unapambania kutimiza lile kusudi lako, na kusudi likitimia, wewe utakuwa ni moja ya watu waliofanikiwa. Kwa hiyo kukosa kusudi ni moja ya vitu ambavyo vinafanya watu wengi washindwe kufanikiwa kwenye maisha yao. Kikwazo cha sita, si ndio? Cha tano. Kikwazo cha tano kinachosababisha watu wengi wasifanikiwe kwenye maisha yao ni kukosa shauku. Kukosa shauku. Wazungu wanasema lack of passion. Unajisikiaje unapokuwa kwenye biashara yako? Unaionaje kesho yako? Unaisikiaje kesho ukifika unapotaka kufika? Kama unachokifanya sio passion yako, sio shauku yako, anza kutafuta njia ya kukiacha.
Kama hiyo biashara unayofanya sio biashara inayokupa furaha kwenye moyo wako, sio kitu kinachokufurahisha, anza kutafuta njia ya kukiacha, kwa sababu hicho kitu hauna shauku nacho. Nawaambiaga mimi kila siku, mimi nilitoka kuwa mfanyakazi wa serikali kuja kuwahudumia Watanzania. Sio kwamba kazi niliyokuwa nafanya ni mbaya, sio kwamba kuajiriwa ni kubaya, ila kwa sababu shauku yangu ilikuwa kubwa kuliko pale kazini. Nataka nifike mbali, nataka nifikie watu wengi, nataka nisaidie watu wengi. Sasa wewe kama hauna shauku kwenye hiyo biashara, kama hauna shauku ya kuwa na bodaboda 10, kama hauna shauku ya kuwa na bajaji 20, kama hauna shauku ya kutoka kwenye bajaji siku moja tukukute una daladala 2, 3, 4, 5, kama hauna shauku ya siku moja tukukute kutoka kwenye pikipiki tukukute una duka la spare za pikipiki, hautaweza kufanikiwa kwenye eneo lolote. Ili uweze kufanikiwa ni lazima utengeneze shauku kwenye kitu unachokifanya. Ukimesa kwenye shauku, hautafanikiwa siku zote za maisha yako. Kuna mtu ananielewa? Tunaelewana? Kwa hiyo tengeneza shauku kwenye chochote unachokifanya. Shauku ni furaha ya siku utakayotimiza kesho yako. Shauku ni kule unakotaka kwenda, kunaenda kwa ukubwa gani. Kama hauna hiyo taswira ya ukubwa ndani yako, usitegemee kufanikiwa kwenye eneo lolote. Utabaki kuwa mtu wa kawaida, na wala usitafute mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe. Na jambo jingine la sita, si ndio? Jambo la sita au kikwazo cha sita cha mafanikio ni kukosa nidhamu ya fedha. Kukosa nidhamu ya fedha. Ukisha kosa nidhamu ya fedha, umeondoka kwenye mafanikio. Nidhamu ya fedha ni somo refu na lenyewe tutajifunza. What is financial discipline? Lazima uwe na nidhamu ya fedha. Utumie pesa panapostahili kutumiwa. Pesa ina tabia ya wivu. Pesa ina tabia ya nini? Pesa ina tabia ya nini? Ya wivu. Isipoona unaipenda, inaondoka na hairudi tena kwako. Pesa inataka kupendwa, inataka uioneshe unaipenda. Na kuionesha pesa unaipenda ni kuhakikisha pesa yako unaitumia kwenye sehemu palipostahili kutumiwa. Kama sehemu hakustahili kutumiwa, usitumie hiyo pesa. Kama sio sehemu inayostahili kutumia hiyo pesa, usitumie hiyo pesa. Kama sio sehemu inastahili kumpa mtu pesa, usitumie hiyo pesa. Sasa wenzangu na mimi hapa, wengine mna mademu hata watano. Anakuja huyu wa wanja, unatoa. Anakuja huyu wa nini tena, anataka nini? Kucha, unatoa. Anakuja mwingine nywele, unatoa. Anakuja mwingine vijola, unatoa. Anakuja mwingine yeye anakwambia tu kwa mchezo. Wengine yani vurugu vako hela yako yani inaingia, ina mrija mmoja wa kuingia, ina mirija 7 ya kutoka. Lazima tufike mahali uwe na nidhamu na hiyo pesa. Na wengine hata hamuulizaji, yani akija tu bana, mimi naomba 30,000, unachukua 30,000. Tena unajipa moyo, asala lo, pesa makaratasi. Mwanaume unatakiwa uhudumie bana. Ni sawa, unatakiwa uhudumie, lakini kwenye nini? Kwa na wewe akisha kujua tu, unajua huyo ya yule kitoatoa yule. Unapigwa huku, unapigwa huku, unapigwa mbele, unapigwa nyuma. Matokeo yake unapiga, unapata pikipiki ya hesabu, unamaliza hesabu, unauza, unaingia tena kwenye hesabu. Unapata mkataba huu, Ukimaliza pikipiki unauza pikipiki, unaingia kwenye mkataba. Yaani wewe ni kupigwa tu. Kwa lazima tuwe na nidhamu katika matumizi ya pesa. Kama tunataka kufanikiwa, ni lazima tufike mahali pesa yako inapotoka roho lazima ikuume. Yaani wewe unatakiwa ufurahie pesa inapoingia, pesa inapotoka lazima roho ikuume. Yaani umeshaipigia mahesabu sana hiyo pesa, ndio umeruhusu kutoka. Lakini kama hautakuwa na nidhamu ya fedha, unatumia fedha ovyo, ndugu yangu, mafanikio utasikia kwa watu wengine. Hautayaona mafanikio yakipita kwako kwa sababu hauna nidhamu ya fedha. Na jambo la mwisho kwa siku ya leo linaloweza kufanya usifanikiwe ni mazingira. Sema mazingira. Sema mazingira. Mazingira ni kikwazo cha mafanikio. Mimi nishawafundisha sana kuhusu mazingira. Hautoboi kwenye maisha yako kama mazingira unayoishi yanazungumza umaskini na wewe hauna program wala hauna mpango wa kutoka mara moja moja kwenda kwenye mazingira yanayoonyesha mafanikio. Sisemi Chanika ni pabaya, lakini mwenzangu na mimi unakaa Chanika tena unapanda unashuka unapanda tena unashuka, ndo unafika kwako, na ndo maisha yako yote kule. Hatujawahi kukuta hata siku moja KFC pale unakula hata kuku wa shilingi 10,000. Unaona kama ni pa matajiri vile, si ndio? Hello? Mazingira. Mazingira yana tabia ya kukuaminisha kwamba hivyo ulivyo unastahili kuwa hivyo hivyo. Na ndio maana kila siku nawaambia, tengeneza utaratibu walau mara moja kwa mwezi, tembelea mazingira yanayokuonyesha mafanikio. Una shida gani wewe mara moja kwa kila baada ya miezi mitatu ukaenda Serena Hotel ukanywa soda ya 5,000? Najua sikio utatoka unalia huko. 5,000 soda 10 hizi mnakunywa soda moja. Yani unaweza ukaomba chenji kabisa. Au unaweza ukafika pale ukaanza kuwauliza, jamani sikilizeni, kwani mtu haruhusiwi kuja na soda yake? Si tabu. Nije na soda yangu talipia hapa kunywa. No. Nenda kila baada ya miezi mitatu, beba 5,000, nenda pale Serena Hotel, kaa zako kunywa soda, utoe ile frequency za umaskini kwenye kichwa chako. Siku moja moja toka hapa, nenda katembee Mbweni kule. Nenda Mbweni kule bichi, nenda tembea. Siku hiyo usiende wala kazini, wewe nenda tukatembee tu Mbweni, angalia watu walivyojenga kule. Alafu ujiambie kabisa hawa ni watu kama mimi, na kuna siku na wao walikuwa hawana. Lazima tufike mahali tutengeneze utaratibu wa kuwa tunabadilisha mazingira. Ni kweli ni gharama, lakini kila tunapobadilisha mazingira ndio akili zinapata chaji ya kuona kwamba kumbe inawezekana kabisa ukatoka katika eneo moja ukaenda katika eneo lingine. Kuna vitu vingine kwenye maisha hauwezi kuvibadilisha kama haujaviona. Hello? Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna vitu huwezi kuvibadilisha kama hujaviona. Lazima ukajifunze kuona vitu ambavyo hujavizoea. Na the more unavyotengeneza nafasi ya kuona vitu ambavyo hujavizoea, ndivyo unafungua ulimwengu wako wa ndani katika kuhakikisha unafanikiwa kwenye haya maeneo na maisha ya kawaida. So mazingira ni kitu muhimu sana cha kuzingatia unapotafuta mafanikio. Nilikwambia kama hauwezi kukaa sehemu ya mazingira mazuri, boresha hayo mazingira ulio nayo. Hello? Kama hauna uwezo wa kukaa sehemu yenye mazingira mazuri, boresha hayo mazingira ulio nayo. Basi hata sio lazima uboreshe li nyumba lizima, basi boresha chumbani kwako. Yaani mtu akiingia chumbani kwako aseme ameingia chumba cha binadamu.
Sasa unakuwa na chumba hadi pikipiki inaingia umo umo. Mali zako zote unaziona. Mtungi wa gesi, flampeni umo umo, viatu, ndoo za maji umo umo, feni, TV, yani store, store, garage, garage. Ulibadilisha exhaust umeitundika juu. Mwingine alibadilisha exhaust kaitundika pale juu. Mwingine alifanya overhaul ya injini yake kaitundika. Pesa huwa haikai mazingira machafu. Hello? Pesa haikai mazingira, haikai. Pesa inatafuta mazingira masafi. Kwa hiyo kama unashindwa kukaa sehemu nzuri, hakikisha pale ulipo unapaboresha. Ukishindwa kuboresha nyumba nzima, unapolala, mimi naliliaga na unapolala, ndoto zingine mnazipata kulingana na mnapolala. Wewe unalala na umekula, mmemaliza, vyombo havijaoshwa, utaota nini hapo? Wewe utaona, hebu niambieni hapo, utapata ndoto gani hapo? Lazima uone unakimbizwa. Kuna mtu analala mto, yani mto mpaka unalamani yani. Yani mto utaota nini ndugu yangu hapo? Mtoto maluelue tu. Kwa hiyo lazima mtengeneze mazingira ambayo yana sound success. Kwa sababu the more unapokuwa kwenye mazingira mazuri, unavuta mambo mazuri, na vile unavyovuta mambo mazuri ndivyo unajitengenezea wewe nafasi ya kufanikiwa. Mambo haya ninayowaeleza mnaweza mkayaona ni mambo ya kawaida sana, lakini nataka niwaambie ni mambo yenye matokeo makubwa sana kwenye eneo la mafanikio, kwa sababu ninayowaeleza siwaelezi tu kama story, ninawaeleza kwa experience yangu ya maisha. Nilipokuwa miaka 10 iliyopita sipo nilipo leo. Niko mbali ya nilipokuwa mwaka 2016. Basanga wa mwaka 2016 sio Basanga wa leo. Ni haya ninayowaeleza ndiyo moja ya vikwazo vinavyofanya watu wengi wasifanikiwe kwenye maisha. Ndio maana nakwambia hakikisha chombo chako cha usafiri cha biashara ni kizuri, ni kisafi. Hakikisha nyumba yako ni safi, hakikisha chumba chako ni safi. Usijali hata kama uko kwenye nyumba ya kupanga, we safisha sehemu yako ya kulala, kwa sababu pale unalala wayo ya halali mpangaji wako. Na mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, kikwazo kingine cha mafanikio cha mwisho ni kukosa maarifa na kuwa na maarifa usiyoyatumia. Kukosa maarifa. Watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Tunapata pesa kwa vitu tunavyovifahamu na tunapoteza pesa kwa vitu tusivyovifahamu. So unahitaji knowledge kuhakikisha unafanikiwa kwenye eneo lolote. Maarifa haya ninayowapa hapa, usibaki kuyaandika haya maarifa ukayaacha kwenye kitabu chako kwa sababu hayawezi kukusaidia. Yaandike, ukayasome na ukayafanyie kazi. Kwa hivyo the more unavyofanyia kazi yale maarifa unayopata, ndio the more unavyotengeneza nafasi ya wewe kuweza kufanikiwa na kufika mbali kwenye eneo lolote unalotaka. Kwa hiyo popote unapotaka kufanikiwa, kwa kiwango chochote unachotaka kufanikiwa, tafuta maarifa na chukua yale maarifa, yafanyie kazi, na mwisho wa siku utafanikiwa sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.